Kwa nini ninafunga? Allah Subhanahu wa Ta'ala alipotwambia mmefaradhishwa kufunga kama walivyofaradhishwa kabla yenu, la'allakum tattaqun, ili mpate kuwa wacha Mungu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'd. Tunaendelea kukumbushana ndani ya vikao vyetu, miongoni mwa vikao vya Ramadhani, na kwa sasa tunafika kwenye kikao cha 19. Tungali katika masala ya matendo yanayostahiki kutendwa zaidi ndani ya mwezi mtukufu huu wa Ramadhani, na yale ambayo tunakwenda kuzungumzia leo katika matendo ambayo inabidi watu kuyatenda, al-itikafu. Itikafu ni katika matendo ambayo yanafaa kutendwa ndani ya mwezi mtukufu huu wa Ramadhani. Itikafu tuelewe kwamba vile maana yake ni luzumu masjid taabudan, ni mtu kukaa msikitini kwa ajili ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndio itikafu. Hii itikafu ni moja katika vitu ambavyo inastahiki mtu kuvitenda ndani ya mwezi wa Ramadhani, hususan kwenye siku 10 hizi za mwisho, hususan ndani ya siku 10 hizi za mwisho. Kafanya hayo Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, kaingia itikafu, na itikafu imethibiti ndani ya kitabu na sunna. Allah subhanahu wa ta'ala alipotwambia katika Suratul Baqara, wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fi masajid, bimaana msikutani na wake zenu, bimaana msikutani nao, msifanyi tendo la ndoa na wake zenu, na ile hali mko itikafu ndani ya misikiti. Kumbe itikafu ni moja katika sheria. Ama ndani ya sunna ni kwa kuwa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallama kakaa itikafu hadi alipofariki. 10 la mwisho Mtume ameingia itikafu kama ilivyokuja ndani ya Sahihi al-Bukhari na Sahihi Muslim, hadithi ya Aisha akisema kana nabiyyu sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam ya'takifu al-ashara al-awakhira hatta tawaffahu Allahu thumma i'takafa azwajuhu min ba'di. Mtume sallallahu alayhi wasallam amekaa itikafu 10 la mwisho mpaka pale Allah alipomfisha wake zake nao pia wakaingia itikafu. Hii hadithi yatuonesha kwamba vile itikafu inajuzu kwa mwanamume na kwa mwanamke pia itikafu inajuzu. Bi maana unaenda kukaa msikitini hizi siku zote 10 za mwisho mpaka utakapomaliza. Kadhalika masahaba wameingia itikafu kama zilivyonukuliwa dalili, Ibn Umar, Ibn Abbas, Ali ibn Mas'ud, Hudhaifa na wengine masahaba. Kadhalika wanazuoni wote wamekubaliana kwamba itikafu inajuzu, ni moja katika sheria za Uislamu. Na hii ya kusema kwamba wanazuoni wote wamekubaliana upande wa mwanamume kuingia itikafu, wanazuoni wamekubaliana kwamba ni sunna. Amenukuu hayo au ameyasema hayo Imamu Ibn al-Mundhir na Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah na Imamu al-Qurtubi na wengineo. Ama upande wa mwanamke pia wanazuoni wakakhtilafiana, lakini asahihi ni kwamba na mwanamke pia inajuzu kuingia itikafu kama jinsi inavyojuzu kwa mwanamume, yani na kwa mwanamke pia ni sunna kama jinsi ilivyokuja kwenye hadithi iliyokuwa sahihi kwamba wake za mtume wameingia itikafu baada ya mtume. Lakini mwanamke kusema kuingia itikafu inambidi kumuomba ruhusa walii wake, msimamizi wake, akimruhusu ndio aende itikafu. Kama ni mke anataka kwenda itikafu, amwombe mume ruhusa. Kama ni mtoto mwanamke anataka kwenda itikafu, amwombe baba yake ruhusa. Baba akimridhia aende. Kama baba akishafariki, basi amuombe kaka yake ruhusa. Kaka akimridhia aende. Kwa hiyo mwanamke kusema kwenda itikafu patakuwepo kwamba vile shuruti kadhaa. Tunukuu kauli ya Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani kwenye kitabu chake Qiyamu Ramadan. Alisema wala shakka anna dhalika muqayyadun biidhni awliyaihinna bidhalik, hakuna shaka kwamba hiyo ruhusa ya wanawake kwenda kuingia itikafu inakwenda kwa sharti ya kuomba ruhusa au kwa kupewa idhni na wasimamizi. Na hapa kwenye kuomba idhni, pana mtu anaweza akatumia ujanja, labda dada anamuomba kakake ruhusa, kaka anamkatalia. Unasikia dada anamwambia, kama unikubali sintorudi kukufulia, kama unikubali sintokununulia vile vitu unavyovipenda. Hii bimaana ni njia fulani anayoitumia ili kutaka ipate ruhusa. Hii ni ghushi, haifai hii. Kwa hiyo sharti ya kwanza kuhusu mwanamke kwenda itikafu inabidi apewe ruhusa. Sheikh Al-Albani akaendelea kusema wa amni alfitnati wal khulwati ma'a rijali. Sharti ya pili, pasalimike fitna na pia asichanganyikani na wanamume wasiokuwa maharimu zake. Bimaana huko anapopakwenda mwanamke msikitini atakaa muda wa siku 10, inabidi pasiwi fitna, fitna yoyote ambayo inaweza kampelekea yeye kukukutana na wanamume, au anapokwenda pia asichanganyikani na wanamume wasiokuwa maharimu zake. Nakutana mwanamke anatoka nyumbani eti anakwenda kusali tarawih, amekokotana na jirani yao mwanamume, eti wanakwenda kusali tarawih na yule mtoto wa jirani mwanamume ambaye sio maharimu wake. Hadha la yajuzu, hii haijuzu. Au unakutana mtoto mwanamke anatoka na binamu yake eti wanakwenda kisimamo, la yajuzu. Binamu sio maharimu wa mwanamke.
Au unakutana mtoto mwanamke anatoka na mtoto wa baba yake mkubwa, aidha baba yake mdogo, aidha mama yake mkubwa, aidha mama yake mdogo, wanakwenda pamoja. Ukimuuliza umekwenda na nani? Eti nilikuwa na kaka yangu. Aliyekwambia kama mtoto wa baba mkubwa, aidha baba mdogo, aidha mama mkubwa, aidha mama mdogo, kama ni kaka yako, nani kakwambia hivyo? Huyo si kaka yako, bimaana huyo si maharimu wako, kwa sababu huyo anaruhusiwa kukuoa, haijuzu kutembea naye. Na hapa watu wengi huwa wanaghafilika kwenye suala kama hili. Unamkutana mwanamke anakaa kichwa wazi mbele ya mtoto wa baba yake mkubwa, mwanamke anakaa kichwa wazi mbele ya mtoto wa mama yake mdogo, mwanamke anakaa kichwa wazi mbele ya binamu yake. Haramun, hili jambo halijuzu, bali mwanamke huyo anapata dhambi. Mwanamke yuko mbele ya mtoto wa baba yake mkubwa, anakaa mikono yake ipo wazi, la yajuz, ni haram, anapata dhambi. Unakutana mwanamke anadhihirisha mapambo yake mbele ya mtoto wa baba mkubwa, aidha baba mdogo, aidha mama mkubwa, aidha mama mdogo, akihesabia kwamba huyu ni kaka yangu. La yajuzu, anapata dhambi. Kwa hiyo watu tuwe makini sana. Anapokuja mtoto wa baba mkubwa, wewe mwanamke lazima uvae hijabu lako, ujistiri, asiwezi kukuona. Sheikh Al-Albani akaendelea kusema lil adillati alkathirati fi dhalika, kutokana na dalili zilizokuwa nyingi za kuonesha hayo hizo shuruti tulizozitaja. Wal qa'idati alfiqhiyya, na qaida au kanuni ya kifiqhi inayosema dar'ul mafasidi muqaddamun ala jalbi almasalihi, kuziwia maovu kunatangulizwa kuliko kufanya maslahi. Kama ikiwa wewe kwenda kwako kusali tarawehi utakwenda na wabinamu zako, ni kheri ubaki nyumbani kuliko kwenda kusali tarawehi. Kama wewe kwenda kwako kisimamo utakwenda unachanganyika na wabinamu zako wanamume, ni kheri ubaki nyumbani kuliko kwenda kwenye hiyo itikafu. Kwa hiyo inabidi wadada zetu wawe makini sana na hili jambo. Kwa hiyo itikafu tumeona kwamba ni sunna, ndo asli ni sunna, lakini kuna wakati itikafu inakuwa wajibu. Wakati gani? Wakati mtu ataweka nadhiri, nikipata mtoto nitafanya itikafu, nikipata mume nikaolewa nitaingia itikafu, nikitoka wa kwanza shuleni nitaingia itikafu, nikimaliza mashafu nitaingia itikafu. Hiyo nadhiri umeiweka, inafika inakuwa wajibu, ni lazima kuifanya hiyo itikafu. Hapo inakuwa sio sunna tena, inafika inakuwa wajibu. Ama kuhusu muda wa itikafu, wanazuoni wameikhtilafiana, kauli zipo nyingi, lakini kauli ambayo inatudhihirikia kwamba ni sahihi ni kwamba itikafu hata siku moja inajuzu. Mathalan, umenuia kuingia itikafu siku ya Ijumaa, bimaana Alhamisi baada almaghrib, Alhamisi baada almaghrib unaingia itikafu, unatoka kesho Ijumaa wakati wa magharibi, inajuzu. Ama wingi wa itikafu, hakuna dalili ya kusema eti wingi wake mwisho ni hapa. Hakuna dalili ya kusema eti hapa ndo mwisho. Itikaf ni moja katika mambo yanapendeza kutendwa ndani ya mwezi mtukufu huu wa Ramadhani.
Itikafu? Mtu anaingia itikafu kuzama kwa jua, au bimaana kabla ya kuzama kwa jua usiku wa kuamkia tariki 21. Mathalan, kesho ndipo itakuwa tariki 21, kumbe leo kabla ya kuzama jua ndipo mtu anaingia itikafu. Kwa kauli iliyokuwa sahihi, ndipo mtu anaingia itikafu kabla ya kuzama jua, mtu anaingia itikafu. Na wakati gani mtu atatoka itikafu au wakati gani mtu atamaliza itikafu yake? Mtu anamaliza itikafu yake siku ya mwisho, yani kuzama kwa jua kwa siku ya mwisho ya kuamkia laidi. Mathalan, kesho ni laidi, leo magharibi ndio mtu anaruhusiwa kutoka itikafu. Hayo ni machache katika baadhi ya masala ya itikafu. Allah akituafikisha, tutakuja kuendelea mengine katika nukta hii ya al-i'tikaf. Hadha billahi tawfiq. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.